إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi wa umma Muhammad billahi alayhi salatu wassalam, zangu katika imani inawahusieni kama nahusiana nafsi yangu na kumcha Allah tabaraka wa taala, kudumu na yale ambayo yamo katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na subira katika hiyo taa ya Allah tabaraka wa taala, na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha katika dini hii tukufu ya Kiislamu. Na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hii alfajiri ya leo insha Allah tabaraka wa taala tutakuwa na risala ambayo ni ndogo, ambayo inataallaq au inafungamana na masala mazima ya siyam, na ni risala ambayo ya Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Ni mashekh ambao ni muasirin, katika mashekh ambao ni muasirin, mashekh wa zama zetu, kwa sababu shekhe yeye alifariki mwaka 1431 ambao sawa na mwaka 2001. Katika hawa ni katika mashekh ambao ni muasirin ambao wamo katika zama zetu na walikuwa katika zama zetu, walillahi alhamd. Na risala hii Allah subhanahu wa ta'ala amjazie khairi shekhe katika mema yake. Ni risala ambayo ni mukhtasar, risala ambayo shekhe amefanya ikhtisari kwa sababu mambo ya funga ni mengi sana. Shekhe ametosheka na kutaja baadhi ya kauli pasina dalili, lakini fahamika dalili zipo, ziko wazi tena ziko nyingi. Lengo la shekhe kwamba ilikuwa ni kubainisha na kuweka wazi na kufafanua yale ambayo yaliyohusiana na funga, kiasi ambacho mtu ambaye yuko katika nafasi ya chini katika kielimu anaweza kufahamu baadhi ya mambo katika funga yake. Na haya yote ambayo shekhe ameelezea hapa akawa hakuyaambatanisha na dalili katika kitabu wala katika sunna, kwamba ni mambo ambayo yana dalili katika kitabu na sunna, lakini shekhe amefanya ikhtisari, lakini mambo ambayo yako wazi katika upande wa dini ya Allah tabaraka wa taala. Sheikh Musannif hapo ameanza kusema nubadhu fi siyam. Nubadhu fi siyam. Nubadhu manake ni shay'un qalil, ni kitu ambacho ni kidogo sana kinachoelezea masala mazima ya funga. Lifadila Sheikh al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Baada ya hapo Sheikh Allah subhanahu wa ta'ala mrahim akaanza na risala hii kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Ifahamike neno bismillahir rahmanir rahim, neno hili linakuwa katika hali mbalimbali. Sheikh kaanza katika neno hili, miongoni mwa sababu ya kwanza neno hili kwamba ni kutaka baraka na neno la Allah tabaraka wa taala, bismillahir rahmanir rahim. Miongoni mwa sababu ni kutaka baraka kwa neno hili tukufu, lianna albasmala huwa fi madha fi bada kulli shay'in, kwa sababu bismillah yahitajika isema katika mwanzo wa kila kitu, na kitu hicho asili yake na baraka ya Allah tabaraka wa taala. Na hivyo hivyo ndivyo alivyoanza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake cha Qur'an, kiasi ambacho kila sura ameanza na bismillahir rahmanir rahim isipokuwa sura Al-Bara, sura Tauba. Na wanachoona kielezea sura Tauba haijaanza na bismillahir rahmanir rahim kwa sababu hiyo sura imeunganisha na sura Al-Anfal, habari zake zikaunganisha katika sura Tauba. Kwa yale ambayo ameelezea katika sura Al-Anfal ndio yale ambayo katika sura Tauba yameendelezea, ndio maana akiwa nini haijaandikwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa pia sababu kubwa ya wanachuoni kuandika bismillahir rahmanir rahim huwa iqtidau fi kitabillah, ni kuiga kama vile Qur'ani ilivyoanza na Allah tabaraka wa taala. Na vile vile bismillahir rahmanir rahim inaanzwa kwa kulianza na kuwaiga manabii, kiasi ambacho walikuwa wanatuma Ujumbe mbalimbali kulingania watu, kulingania wafalme, wakianza na bismillahir rahmanir rahim, kama Allah alielezea katika sura An-Naml kisa cha Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala Suleimani akamwambia yule Hudhud katika ule ujumbe ambao alikuwa ameuandika, Hudhud akaupeleka kwa Balkhis mfalme wa Sabai, yule ambaye ndio malkia wa Sabai. Akasema Suleimani katika risala yake, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kwamba hakika yake ujumbe huu umetoka kwa Suleimani, hakika yake Suleimani ujumbe huu ameanza na kumtaja Allah na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ni katika hali ambayo ahlul ilmi wanakuwa wanatumia bismillah katika kuanza katika mwanzo wa kila kitu kulingana na hii hali ambayo tumeelezea, na ndivyo inavyotakiwa Muislamu awe katika mazingira hayo, ima katika maongezi yake na mambo ambayo anayafanya amtangulize Allah tabaraka wa taala. Na sababu zake ni kama hizo ambazo tumezielezea na nyinginezo ambazo ni nyingi ambazo ahlul ilmi wamezielezea katika hali mbalimbali. Baada ya hapo Sheikh akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema yamstahiki Allah tabaraka wa taala ambaye ni mlezi wa ulimwengu. Nifahamika alhamdu ni sifa ambazo zote ambazo ni njema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hasifiki na sifa ambazo za mapungufu wala sifa za kasoro. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin, na sala na salam ziwe juu ya nabii wetu Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam, ambaye huwa akhirul anbiya, ambaye Muhammad huyu ndiyo mwisho wa mitume katika dini ya Kiislamu. Tunaamini hakuna nabii ambaye anazingatiwa katika sheria ya Kiislamu baada ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Na mtu ambaye atakayeamini kuna nabii baada ya Muhammad, kwamba mtu huyo ana itikadi za kukufuru, kama Allah alivyoelezea katika suratu Al-Ahzab, ma kana Muhammad aba ahadikum min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, kwamba Muhammad huyu hakuwa ni baba yoyote katika nyinyi wanadamu, isipokuwa Muhammad huyu ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala na ndiyo mtume wa mwisho. Kwa yule ambaye atakuja akadai unabii, wakatokea baadhi ya watu wakamsapoti katika madai yake unabii, ni sababu ya kukufuru, kwa sababu wewe unaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikosea katika kusema Muhammad ni mtume wa mwisho, kwa itikadi yako ya kumkubali asiyekuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kumwamini nabii mwingine aliyokuja baada yake. Hii ni itikadi ambayo ni mbaya, na tunaona zama zetu mambo kama haya watu wengi wanadai kwamba nabii fulani bwana yuko sehemu fulani, kwa twendeni tukaombewe dua. Hii ni katika itikadi ambayo si za Kiislamu. Waislamu wanaamini Nabii Muhammad alayhi salatu wasallam peke yake, waliokuja wote huwa kadhabun wadajjalun, kwamba ni watu ambao wa uongo katika madai yao, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imeshabainisha hayo mambo katika ayati mbalimbali. Wa ala alihi, na juu ya watu wake, na juu ya watu wake, sala na salam ziwe juu ya watu wake. Na hapa panaingia familia yake, pia panaingia ummat Muhammadia, Waislamu wote kwa ujumla katika eneo hili. Wa sahbihi ajma'in, na maswahaba wote pia sala salam ziende wao. Tunafahamika sahabiyo huwa man laqiya nabiyya wa amana bihi wa mata ala alislam walau takhallala ridda ala al-asah, kwamba sahaba ni yule ambaye aliyekutana na mtume wetu alayhi salatu wasalam, kisha baada ya hapo akamwamini katika kile ambacho Allah amemtumia katika kuja kulingania na dini hii ya Kiislamu akaiamini, kisha Allah akamjalia mauti wake ukamkutia katika dini hii ya Kiislamu. Kwa huyo ndio sahaba. Lakini yule ambaye hakuwa katika sifa hizi hawezi kuwa ni sahaba. Wa ba'd, na baada ya haya ambayo tumeongelea, fahadhihi nubadhun fi siyam. Sheikh akaanza kusema fahadhihi nubadhun fi siyam. Baada ya Sheikh kusema wa ba'du, na baada ya haya, ifahamike katika lugha ya Kiarabu ukisema amma ba'du au ukisema wa ba'du, basi jumla inayokuja mbeleni mwako inatakiwa ianze na fa, kama Sheikh aliposema nini, fahadhihi nubadhun fi siyam, kwamba na hii ni sehemu ndogo sana ambayo inaelezea masala mazima ya funga. Wa madha fi siyam wa hukmihi wa qasami nasi fihi, na kuelezea hukumu za funga. Wakati gani funga inaharibika, wakati gani funga inakuwa ni sahihi. Wa qasamu nasi fihi, na vile vigao vya watu. Sababu mwezi wa Ramadhani ukiingia kuna vigao vya watu, kuna watu ambao wanatakiwa wafunge, kuna wengine kwamba inapendeza kufunga.
Kuna wengine haifai kufunga. Kwa hiyo Sheikh atafafanua kwa upana katika nukta hizi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fawaid ukhra ala wajhi limadha al-injaz, na kuna faida nyingine ambazo zimo katika nini, katika namna ya ufupisho. Kwa hiyo hizi ndio nukta ambazo Sheikh ametarajia kuziongelea katika risala hii ambayo ni fupi, kwamba ataongelea masala ya hukumu za kufunga na hukumu yake na vigao vya watu na vile vyenye kufunguza na faida mbalimbali katika masala mazima ya funga. Akasema rahimahullahu ta'ala, akaanza moja kwa moja akasema as-siyam. As-siyam, hii funga hii maana yake nini? Katika lugha ya Kiarabu tukisema siyam maana yake huwa al-imsak. Funga maana yake ni kujizuia. Kujizuia na jambo lolote ambalo unalijua wewe. Tunasema kwamba wewe umefunga, kama Allah alivyotumia lugha hii kumwambia Maryam ambaye alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan yukallima al-yawma insiya. Wakati baada ya kujifungua huyu Isa bin Maryam, akawa Maryam anahofia kwamba nikirudi katika mji wangu huenda watu wakanituhumu kwa uzinifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wewe nenda katika mji wangu, wewe na wewe watu wakikuuliza na kuwaje, waambie kwamba mimi nimefunga leo, nimeweka nadhiri ya funga leo na sitamuongelesha yoyote. Kwa Allah akatumia neno la kutokuongea, yani wewe kujizuia kuongea, Allah akahukumu kuwa ni sehemu ya funga katika lugha ya Kiarabu. Ima katika istilaha katika nini, katika dini ya Kiislam tukisema siyam tunakusudia yani huwa ta'abudu lillahi ta'ala bitarki almuftirati min tulu'i al-fajr ila ghurubi shams. Funga katika lugha tushaelezea. Ima katika dini ya Kiislam Sheikh anasema huwa ta'abudu lillah. Funga maana yake ni ile ibada ambayo tunaifanya kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Hii ni ibada ambayo tunaifanya sisi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki almuftirati, kwa kuacha vyote vyenye kufunguza, vyote ambavyo asili yake vinafunguza. Na vyenye kufunguza ni vipi? Sheikh Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu atakuja kuvitaja hapo chini, lakini tuelewe kwamba kuna vitu ambavyo vinafunguza na vitu hivyo Sheikh atakuvibainisha kwa upana hapo chini, kwa sababu ni nukta ambayo atakuja kuelezea chini. Kwenye hivyo vyenye kufunguza vyote unajizuia wakati gani? Min tulu'i al-fajr, kutokea kuchomoza alfajiri, alfajiri ile ya pili, alfajiri ya kuingia wakati wa sala, ndiyo alfajiri ambayo inaongelewa kama ilivyoelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nini, katika sura al-Baqara, akiwa anabainisha masala nini, masala ya alfajiri, kwamba kuleni na mnywe mpaka nini, ubainike mwangaza huu ambao ni mweupe utoe mwangaza ambao ni mweusi. Maana alfajiri ya pili iingie, kwa sababu alfajiri ziko mbili, kuna alfajiri as-sadiqa wal fajr madha al-kadhiba. Kuna alfajiri ambayo ni ya kweli ambayo inaashiria pashakucha kweli, na kuna alfajiri nyingine ya uongo, manake panaangaza lakini kiuhalisia kule ukiangalia muda unakuta labda saa 8, muda mwingine saa 9, lakini ukiangalia nje hali imetulia kana kwamba pashakucha. Sasa inaongelewa hapa ni alfajiri madha as-sadiqa, alfajiri ile ya kuingia wakati wa sala alfajiri. Kwa wakati huo ni wakati ambao takiwa mtu awe amejizuia tayari na hivyo vitu vyenye kufunguza, ila ghurubi shamsi. Hii hali ataendelea nayo mpaka pale jua litapozama, ila ghurubi shamsi, mpaka ni jua litapozama. Kwa hii ndio maana ya funga, lakini shekhe amefupisha kwa sababu kila ibada asili yake inahitajika nia. Kwa hiyo lazima ni nia pia ipatikane katika funga yako. Masala mazima ya nia, wewe uwe na nia ya funga. Na hii nia si kama iliwezea Mtume katika hadithi alisema innamal a'malu binniyati, kasa vinginevyo matendo yanatokana na nia. Hakuna jambo ambalo unalifanya wewe ikakosekana nia. Na hii hadithi inaweka wazi kwamba nia asili yake sio tamko unalotamka na waitu anafalu kadha wa kadha, kwa sababu kama ingekuwa hivyo manake tungeshindwa hii nia, tungeshindwa kuifanyia kazi. Kama ingekuwa nia ni maana yake ni nawaitu, manake nia hii tusingeifanyia kazi. Kwa sababu gani? Mangapi ambao unayafanya na useme na waitu? Tumekasema innamal a'mal binniyat. Innama hii ni katika nini? Ni katika adati ambazo zinafidisha al-hasr. Al-a'malu hapa kuna alif na lam tufidu al-istighraq. Kuna alif na lam ambayo inafidisha kwamba matendo yote yanatokana nini? Yanatokana na nia. Tuangalie kwamba wewe unajiwasha, wewe unaosha mkono, wewe unasimama juu, si unaenda wapi, si unarudi huku, unasemaga na waitu, Usemage nawaitu. Sasa itakuwaje kwenye ibada useme kwamba nawaitu ndo nia yenyewe, alafu ukijinyosha useme kwamba na useme neno nawaitu? Kwamba nawaitu sio tamko la nia. Nia ni ile fikra ambayo inakusukumiza juu ya kufanya jambo fulani. Kwa lazima uwe na kusudio la nini, la funga katika hiyo hali. Na hii ndiyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilivyokuja kuelekeza hivyo, kwa sababu nia, kutamkishwa nia sio jambo ambalo limethibiti katika nini, katika dini ya Kiislamu. Mtume hakuwa ni mwenye kujua na masahaba wake, au usiku ukifika masahaba wanafunga safari waende kutamkizwa nia na Mtume. Haikutokea hivyo, wala masahaba wala wanafunzi wa masahaba, yani masahaba wenyewe wale wanafunzi wao hawakwenda kwa masahaba kwa kwenda kutamkishwa nia, hawajafanya hivyo. Ni mambo ambayo yalitokea katika makarne za juzi juzi, na ni mambo ambayo yako mbali na dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nia asili yake mahalluhu alqalbi wa talaffadhu bihi madha albida, kwamba nia sehemu yake ni kwenye moyo. Ile fikra inayokusukumiza kufanya jambo fulani ndiyo nia yenyewe. Unafikiria bwana, mimi nitoke nje, hiyo ndiyo nia yenyewe kabla hata kutoka nje. Tuko sawa mashekh? Tayeb. Anasema siyam Ramadhan ahad arkan alislam alazima, na funga mwezi wa Ramadhani ni moja ya nguzo za Uislamu ambazo ni tukufu, na ndivyo tunavyoona kwamba ibada hii ya funga ambayo inakuja mbele mwetu siku sio nyingi, tufahamu ya kuwa tunasimamisha nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa lazima Muislamu ajitahidi abakie katika vikao vyote ambavyo vinafungamana na nguzo hii kubwa ya Kiislamu. Lazima ujihimize nafsi yako kubakia katika kusikiliza yale ambayo yafungamana nguzo hii kubwa ya Kiislamu, nguzo ambayo inasimamisha ibada hii. Lazima tujitahidi kuifahamu katika hali mbalimbali. Kwa kauli ya Mtume aliposema katika hadithi, bunya alislam ala khamsin, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Tumemalizia katika hadithi kwamba Uislamu umejengwa juu ya mambo mangapi? Juu ya mambo matano. Jambo la kwanza ni kushuhudia hapana ambaye hapaswi kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, na hakika Muhammad sallallahu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Wa iqami salah, baada ya hapo kusimamisha sala, watu waswali swala ambazo Allah subhanahu wa taala amewaamrishia katika sheria hii ya Kiislamu. Swala katika dini ya Kiislamu swala ziko tano. Allah akaelezea katika Qur'ani, inna salah kanat alal mu'minina kitaban mawquta, hakika swala hizi Allah subhanahu wa ta'ala ameziwekea wakati maalum. Swala hizi usizipangie muda wewe mwanadamu kwa ajili ya kumaliza mambo yako kwanza, kisha baada ya hapo utazikusanya. Hapana, swala hizi Allah ndiyo ambaye kashaweka muda wake. Muda ukifika wa swala, acha mambo yako kaswali. Manake ingekuwa kila mtu anajiwekea muda wake wa swala ingekuwa ni mtihani, lakini Allah hakufanya hivyo. Allah kajalia ibada ya sala, yeye ndiye kaifaradhisha na yeye ndiyo kaiwekea muda maalum. Kwa hiyo muda wa sala ukifika, katika Muislamu aache kazi zake aelekee katika ibada hii tukufu ya sala, kwa fadhila zake ambazo ni nyingi kama tumeelezea katika hadithi. Jambo la kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama sala ni sala, na sala ikiwa sahihi, basi kheri zingine zinatarajiwa kuwa katika nini? Katika njia ambayo ni ya kheri. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Kutoa zaka ni katika nini? Miongoni mwa nguzo nini? Nguzo za Uislamu. Na kama ilielezea ahlul ilmi kwamba swala na zaka zimekutanishwa katika Qur'ani katika sehemu 82. Waqimu salata wa itai zaka. Hii masala ya kutoa zaka Allah amekutanisha na sala katika sehemu 82 katika kitabu cha Allah tabaraka. Ni kuashiria kwamba hii zaka pia ina nafasi kubwa katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa wale ambao wanakuwa wanavuna wakifikia kiwango basi watoe zaka. Hivyo hivyo na wale ambao wana nini, wanaendesha biashara, biashara imefikia kiwango watoe zaka, na wale ambao ni wafugaji wa ma ila ghairi dhalik. Wasome Ramadhani na pia funga mwezi wa Ramadhani, wa haji albaiti, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Hizi ni nguzo ngapi? Nguzo tano za Uislamu. Na katika nguzo hizi tano za Uislamu kuna nguzo ambazo ni tatu ambazo asili yake haihitaji niaba kuzisimamia, inatakiwa wewe kama wewe uzisimamie. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya kutamka shahada. Huwezi kuwa wewe si Muislamu unataka usilimu alafu unamwambia bwana mtu, kanitamkie shahada bwana. Hii haihitaji niaba. Unahitaji wewe kama wewe ukatoe nini? Ukatamke shahada. Nguzo ya pili, nguzo ya nini? Nguzo ya sala. Nguzo ya sala ni nguzo ambayo haihitaji niaba. Kaniswali hapana, inatakiwa wewe kama wewe Muislamu. Maadamu wewe ni Muislamu basi simama uswali. Nguzo ya tatu pia ni nguzo nini? Nguzo ya funga. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, huwezi kumwambia mtu nifungie, ngoja mimi nipumzike siku mbili tatu. Hilo jambo halimo katika sheria. Kwa takiwa wewe kama wewe usimame ufunge. Imam, nguzo ya zaka na nguzo ya hija Hizi mbili zinafaa kumwekea mtu niaba, kwamba wewe ukao huko Morogoro, mali yako iko Dar es Salaam, unaweza kuagiza, jamani, kuna ng'ombe wangu kadhaa pale washafikia kiwango cha zaka, basi nitoleeni zaka, inafaa. Au wewe ukawa unaumwa huko nyumbani, ukamwagizia mtu, bwana, kuna kiasi cha pesa hapa, basi kanihijia, kaenda kukuhijia baada ya kuwa yeye mwenyewe alikuwa ameshahiji. Haya ni hizi nguzo mbili. Sheria imeidhinisha nini? Imeidhinisha kwamba inaweza kuwa ni kuweka niaba, lakini zilizobakia zote watakiwa usimame wewe kama wewe. Annasu fi siyam, watu katika nini? Katika masala ya funga wamo katika vigao mbalimbali. Anasema asawmun wajibun ala kulli muslimin balighin aqilin qadirin muqimin, kwamba funga asili yake ni wajibu. Funga mwezi wa Ramadhani ndio inavyoongelewa hapa. Funga mwezi wa Ramadhani sio sunna, funga mwezi wa Ramadhani ni wajibu, sawa sawa ndani ya Ramadhani au wakati wa kulipa deni, ufahamu ya kuwa unalipa wajibu. Na tukisema unalipa wajibu, maana yake unahitajika uwe na nia kabla nini? Kabla alfajiri ya pili kuingia. Kufunga ni wajibu ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu, juu ya kila Muislamu, tena balighin, Muislamu ambaye aliyebaligh, aliyefikia umri wa kubaligh, aqilin, na mwenye akili timamu, qadirin, tena mwenye kuweza hiyo funga, muqimin, tena ambaye ni mkazi wa mji husika. Hawa ni watu wangapi? Hawa ni watu watano ambao wameelezea Sheikh wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala mrahimu. Akaanza na mtu wa kwanza aliposema muslimu, namba mbili hapo chini anakuletea kinyume chake kwamba muslimu aliposema juu muislam, akasema chini al-kafir, yule ambaye si muislam, kafir, la yasumu, asili yake hafungi, na kama atafunga malipo ya funga hayapandi. Kama tunavyokuwa tunaona kwamba kuna ikhwa au kuna ndugu kasilimu familia yake haijasilimu, huenda mdogo wake anakaa na yeye akaamua na yeye kwa sababu anakaa na kaka yake ni Muislamu, yeye si Muislamu. Sasa kaamua ngoja na mimi nifunge kwa sababu nikikaa hapa na njaa, nikikaa hapa bwana sijafunga na mimi najisikia tu vibaya, watu wamefunga mimi sijafunga. Kwa hiyo bwana mimi na mimi najitahidi nafunga tu na hawa watu. Jioni ikifika tunakula wote kidogo, mambo chakula kinapanda. Sasa kama kwa hali hii, maadamu yeye hajasilimu, hukumu ya funga yake haizingatii, hapati malipo ya funga, atakuwa anajichosha tu na njaa, lakini funga yake haina manufaa. Kama anataka afunge basi nini? Funge mnufaishe, basi awe katika dini ya Kiislamu. Wala yajibu alayhi qada, na mtu ambaye ni kafir, mtu ambaye si Muislamu, sio wajibu kwake yeye kulipa funga idha aslama, wakati atakaposilimu. Anaeleweka mashekhe kwamba tuchukulie leo ni mwezi 15 mwezi wa Ramadhani, chungu cha ngapi? Cha 15. Akaja mtu akasema, ndugu zangu Waislamu, mimi nataka nisilimu niwe katika Uislamu. Anaeleweka mashekhe? Huyo mtu akasilimu. Je, baada ya kusilimu, mfano ndo muda kama huo amesilimu, je, na leo chungu cha ngapi? Cha 15. Je, baada ya hapo akafunga siku hizi ambazo zimekuja ngapi? Zilizobakia 15 za kukamilisha mwezi, si ndio hivyo eh? Hizi za nyuma ambazo alikuwa si Muislamu atazilipa? Tunasema mtu huyo hawezi akazilipa kwa sababu yeye wakati alikuwa nani? Alikuwa ni kafir. Na mtu ambaye si Muislamu asili yake ni haihesabiki kufanya nini ibada za Kiislamu. Kwa hiyo huyu mtu hahukumiki kuja kulipa siku ambazo zilikuwa katika kufuru yake, zilizokuwa nyuma yake kabla ya kusilimu hazihesabiki kwake yeye katika nini? Katika wajibu. Ndio maana Sheikh alisema nini? Wala yajibu alayhi qada asomu idha asna, wala huyu mtu ambaye si Muislamu sio wajibu kwake kulipa masiku ya funga muda ambao amenini amesilimu. Akasema asghir, hapo juu alisema ni albaligh, mtoto alibaligh anatakiwa ni wajibu kufunga. Sasa akasema asghir, mtoto ambaye ni mdogo hukumu yake nini? Anasema alladhi lam yabligh, yule ambaye hakubaligh, la yajibu alayhi samu, si wajibu kwake kufunga. Si wajibu kwake kufunga, sio wajibu, lakini yu'maru bihi liyatadahu, lakini anaamrishwa huyo mtoto ili azoee. Ima katika madhhabu al-Hanabila wanasema kwamba huyu mtoto ambaye ni mdogo, mfano mtoto wa miaka 9 na miaka 8, funga sio wajibu kwake yeye, lakini wewe Muislamu atakiwa umzoeshe, umfungishe. Na maana tukiangalia wema waliotangulia walikuwa watoto wao wanawafungisha, alafu wanawapa vitu vya kuchezea. Muda ambao anawaza kunywa maji anapewa kitu anachezea chezea, lakini anapumbazika mpaka jua linazama.
Ndio maana kuna baadhi wanachuoni wakielezea mtoto ambao ni mdogo miaka 8 miaka 9 akawa mwenyewe hafungi, yani amefunga lakini kuna muda anafanya mchezo nafunga. Yani amekula dako saa 11 kamili au saa 10 na nusu, alafu tena baada ya alfajiri tena masuala ya alfajiri hapa aenda kunywa maji. Wakaelezea wanachuoni kwamba huyu anatakiwa apigwe bakora, atakiwa ni apigwe bakora. Labda angejisukumiza mpaka saa 8 sawa. Sasa hivi tena alfajiri baada ya kunywa maji bwana, inatakiwa apigwe bakora. Ajitahidi nini ili mradi akaze au katika hali ya mkazo. Kama hajajitahidi akafika saa 8 sawa, akijitahidi akafunga siku nzima sawa, itakuwa jambo la kheri. Lakini katika nini mazingira ya kumzoesha kuwa katika nini mlango wa ibada. Kwa mtoto awe katika hiyo hali na mzazi wake amamrishe mtoto katika hiyo funga ili azoee katika hiyo hivyo hivyo katika ibadati mbalimbali. Lakini yu'mar bihi liya'tad, lakini anatakiwa amrishwe ili azoee katika hizo ibada. Aliposema aqli, aliposema mwenye akili hapo juu, huku namba 4 akasema almajnun, mtu ambaye ni majnun, mwenda wazimu, mtu ambaye akili zake zishamruka. Hukumu yake ya funga anasema nini Sheikh? Anasema la yajibu alayhi sawmu wala al-it'amu anhu, mtu ambaye ni akili zimemruka asili yake sio wajibu juu yake kufunga. Akili zimemruka atafunga kitu gani? Sio wajibu kufunga wala al-it'am, wala sio wajibu kulisha maskini. Na neno hili lina maana, tutakuja kuona maana yake katika neno ibara ya chini. Sio wajibu kufunga wala nini wala kulisha maskini. Wa in kana kathiran, hata kama ni nini, hata kama ni mara nyingi. Manake hiyo hali ya kupata ugonjwa uendawazimu imemtokea muda mrefu sana, kwamba sio wajibu kufunga wala nini wala kulisha maskini. Wa mithluhu alma'tuh, na mfano wake, mfano wa mtu ambaye nini, ambaye ni mwendawazimu, mfano wake ni mtu ambaye alma'tuh. Alma'tuh na tafsiri hapo mbele anasema alladhi la tamyiz lahu, yule ambaye hapambanui. Kwa maana ma'tuh, mtu ambaye hapambanui. Ni mtu mkubwa, mtu mzima, huenda ukamkuta ni mtu mzima, lakini yeye akili zake kama mtoto. Leta sabuni akuletea kikombe cha chai. Sasa huu ni mtihani, ndio mazingira yake. Lete hiki na kuletea hiki, ni mtu ambaye hapambanui. Sasa hukumu yake huyu ni kama nini? Ni kama yule wa nyuma. Kwa hiyo hawa hawana hukumu ya kufunga. Leta sabuni, alisema leta maji ya kunywa, leta kiatu na kuletea bakuli. Yaani mtu ambaye ana matatizo, kwa hana hukumu ya funga. Akasema ile ile walmahdhiri alladhi la tamyiz lahu, na mwingine ni mahdhiri. Mahdhiri ni mtu ambaye makosa yake ni mengi sana, yaani muda wote ni makosa makosa tu. Mahdhiri alladhi la tamyiz lahu, huyu yule ambaye pia hana nini, hana kupambanua, yani vitu vyake anachanganya changanya, hana upambanuzi katika mambo yake. Kwa hiyo hawa ni watu ambao Sheikh ameelezea ni katika watu ambao funga zao sio wajibu mwezi wa Ramadhani. Kisha kaelezea al-ajiz an siyam, aliposema qadirin akamtoa al-ajiz, akasema al-ajiz aliyeshindwa kufunga. Kuna mtu mmoja yeye anashindwa kufunga kwa sababu gani? Lisababi daimin, kwa sababu ya kudumu. Yani sababu ilimpelekea kufunga ni sababu ya kudumu. Akaanza kusema Sheikh kalkabiri, kama mtu ambaye ni mtu mzima, kama mtu mzima tukafikia umri wa miaka 70 miaka 80, ni mtu ambaye akikaa na njaa kidogo hali inazidi kuwa mbaya. Hukumu yake ana hukumu ya funga huyo, kwamba masala ya funga kwa yeye anadondoka, kama ilivyokuwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, sahabi jalili, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie. Yeye alifikia wakati ambao hakuweza kufunga, bali alikuwa nini, aliingia katika mlango wa kutoa sadakati. Walmarid, na mtu ambaye ni mgonjwa, maradhan la yurja bru'uhu, maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake. Kuna maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake, lakini maradhi hayo hayakuzuii kufunga, na kuna maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake na maradhi hayo yanakuzuia kufunga. Haya ambayo yanaongelewa hapa ni maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake, na maradhi yao funga yako inakuwa ina shida. Maanake ukifunga wewe unakuwa katika hali ambayo ni mbaya, na maradhi hayo ambayo hayatarajiwi kupona. Kama una maradhi ambayo haitarajii kupona, lakini ukifunga funga inakuwa iko sawa. Mfano huenda mtu huenda ana pressure, mtu ana pressure. Na pressure ni maradhi ambayo muda mwingine hatarajii kupona, mpaka mauti wako unamkuta umo katika pressure yako. Sasa huyo mtu muda mwingine akifunga funga inaenda sawa, huyo anatakiwa afunge. Na kuna mtu ambaye ana maradhi ambayo hatarajii kupona, na kwa hiyo hali ya kutotarajia kupona, basi akifunga pia ni matatizo mengine. Sasa huyu ndio tunamuongelea hapa, yule ambaye maradhi yake hatarajii kupona na akifunga shida inakuwa ni kubwa. Hawa mwezi wa Ramadhani hawana hukumu ya funga.
Hawana hukumu ya funga. Sheikh anasema yut'am an kulli yawmin miskina, atalisha kila siku maskini. Mtu kama huyu, ima mtu mzima au mtu ambaye ana maradhi ambayo anatarajiwa kupona, atalisha kila siku maskini mmoja, kama alifanya Anas bin Malik radhiallahu anhu, ambaye tumeelezea kwamba unatoa kilo moja na nini, kilo moja na nusu, takiwa itoe kila siku. Ima kama utatoa baada ya mwezi ukatoa yote kilo 45, au ukawa unatoa kila siku, sio mbaya. Kwa hiyo mtu ambaye ni mtu mzima hawezi kufunga au akawa ni mtu ambaye ana maradhi ya muda mrefu ambaye anamzuia kufunga, hukumu ya watu hawa hawana ulazima kufunga mwezi wa Ramadhani, bali watakiwa watoe nini, fidia ya kilo 1.5 kwa siku. Na chakula chao hawa ambao wana nyudhuru za kisheria wanakula chakula chao kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani. Anakula huko ndani, si kwamba anatenga chakula mezani hapa, umefungisha watoto wadogo wamefunga, alafu anaangalia babu anakula, sasa na wenyewe pia wanaanza kutamani kula. Hapana, babu anatakiwa ale sehemu yake kule, asishawishi watu ambao wamefunga. Nenda tuko sawa mashehe? Kwa hiyo ni katika nini hali ya wale ambao wananyudhuru katika kutofunga na hali ya nini ya vigao vya watu katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Shekhe anaingia katika muftirat siyam, vitu ambavyo vinaharibu funga ambavyo vinaharibu funga, maanake funga inakuwa inaharibika au vitu ambavyo vinafunguza katika funga yako. Anasema almarid maradan tari'a yantadhiru buruhu yuftiru in shaqqa alayhi as-sawm wa yaqdi ba'da buruhi. Mtu wa kwanza ambayo ni halali kufungua mwezi wa Ramadhani, almarid, ni mtu ambaye ni mgonjwa. Maradhan tari'an, maradhi yenye kuzuka. Mtu ameumwa homa ambayo ni kali, mtu alikuwa mzima, amekaa amefanya mambo yake, lakini kesho akaamka hali ni mbaya, kwenda kupima na typhoid tena imepanda kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho yeye hata kutembea hawezi. Yani maradhi yenye kuzuka tena maradhi hayo yuntadhar buruhu, yani unaweza kusubiria kupona kwake. Ukisubiria huenda Allah kajalia kwa ile hali yake, kwa utaalamu madaktari kwamba wanakadiria kwa maradhi hayo kwa kutumia dawa hii, huenda Allah kafanya wepesi kanini katulia. Kwa hiyo akawa ni anatarajiwa kupona kwake. Mtu huyu yuftiru, anatakiwa afungue mwezi wa Ramadhani, ana hukumu ya kufungua in shuqqa alayhi sam, ikiwa itakuwa ni nzito kwake yeye funga, kwamba kama atafunga na yale maradhi yake aliyokuwa nayo, basi funga itakuwa ni ngumu mno. Basi naambiwa katika sheria kwamba mtu huyu inatakiwa nini? Inatakiwa ajizuie na kutokufunga, bali mtu atakuwa nini? Inatakiwa endelee kula mchana wa Ramadhani, lakini chakula chake ale katika nini? Ale katika mlango wa kunini, wa kujihifadhi, asile tu ovyo ovyo, ale katika mlango wa kujihifadhi. Lakini sharti yake Sheikh asema ni inshuqa alayhi sawm, ikiwa itakuwa ngumu funga. Lakini maradhi ambayo yenye kuzuka, mfano mtu ana malaria au kichwa kinamuuma tu kidogo, yani kiasi ambacho hata kama akifunga hawezi kuumia sana, hawezi kupata madhara na funga yake, mtu atakiwa afunge. Lakini kama maradhi yake atakuwa nampelekesha katika funga yake, atakuwa nini? Natakiwa mtu huyo afungue kama Sheikh alivyoelezea, wa yaqdi ba'da buruhi, na atakiwa aje kulipa masiku hayo aliyofungua baada ya kupona kwake, baada ya kuwa ameshapona aje kufunga, aje kulipa kama Allah alivyo katika Qur'an, man kana minkum maridan aw ala safari fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye atakuwa ni msafiri au ni mgonjwa, basi wana ruhusa ya kufungua mwezi wa Ramadhani, lakini waje kulipa baada ya Ramadhani kuisha. Alhamil walmurdhi idha shaqqa alayhima as-sawm min ajli al-hamli aw ar-ridaa' aw khafata ala waladayhima. Naam, tayib, kwamba akasema mtu ambaye ana ruhusa ya kufungua mwezi wa Ramadhani, alhamil walmurdhi, mtu ambaye ni mjamzito au mtu ambaye ananyonyesha, katika upande wa wanamama, ikiwa itakuwa ni nzito kwa wao kufunga, mtu akawa ni mjamzito au akawa ananyonyesha, akifunga na ile hali yake, basi inakuwa ni tabu, yaani tabu inakuwa ni kubwa mno, mtu anakuwa hajiwezi, mpaka mambo yake yote anasimama, anakuwa mtu ambaye anaamshwa na lazwa, inakuwa ni mtihani mwingine. Sasa watu kama hawa, ikiwa itakuwa ni tabu kwa hiyo funga, min ajli alhaml, kwa ajili ya ule ujauzito, au ridhaa, au kwa ajili ya kule kunyonyesha, wana ruhusa nini ya kufungua mwezi wa Ramadhani. Au khafata ala waladaihima, au wakahofia hawa watu wawili, kama nitaendelea kufunga mwezi wa Ramadhani huyu mtoto atapata shida, akawa na hofu kama hizo. Huni katika udhuru pia wa kisheria, la dhara wala dhirara, kwamba ikawa ni anahofia madhara kumpata yule ambaye yuko katika nini, yuko katika damu yake, ima ni mtoto wake na mwingineo. Akasema mtu kama huyu Wa tuftarani wa taqdiyani sawm idha sahula alayhima, watu hawa wawili ambao tumeongelea kama watakuwa katika hizi hali watafungua mwezi wa Ramadhani, na kama tumeelezea baada ya kufunga itakuwa chakula chao wale kwa kunini, kwa kule kuhifadhi mwezi wa Ramadhani, wasile tu barazani, ale huko chumbani amejificha, aheshimu mwezi wa Ramadhani. Sio kwa sababu yake kwamba yeye ana matatizo haya basi aenda kula barazani pale watu wamefunga mwezi wa Ramadhani anapiga msosi wake. Hapana, haitakiwi katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu hawa watakiwa wafungue na waje kulipa funga zao idha sahula alaihima, pili itakapo nyepesi jambo hilo kwa wao. Maana baada ya kuwa Ramadhani imepita jambo lao likawa jepesi, itakuwa nini, waje wa nini, waje walipe. Wazala alkhawf, na ikaondoka ile hofu yao. Mtu wa tatu, Sheikh anasema alhaidhu wa nufasa, mtu ambaye yumo katika masiku ya miezi, mwanamke ambaye yumo katika masiku yake ya miezi, au mwanamke aliyotoka katika ada ya kujifungua, hali zake za kujifungua bado anazo, hali ya nifasi. Watu hawa wawili la tasumani halul haidhi wal madha wa nifas, hawana hukumu ya kufunga funga katika hali zao za nini, za haidh na hali ya nifasi, wakiwa katika hizo ada zao hawana hukumu ya funga. Na kama atajilazimisha mtu akafunga hivyo hivyo, funga yake ni batil, funga yake sio sahihi. Na kama alivyoelezea nini Aisha radhiallahu anha katika masala ya hadithi ya nini, katika yule sahaba ambaye alimuulizia Muadha, alimuulizia masala ya shida ya wanawake ni nini, kwamba katika dini ya Kiislamu wameamrishwa kulipa funga baada ya Ramadhani kuisha, na wala hawajaamrishwa swala ambazo walikuwa wamezipitwa katika nini masiku yao. Aisha radhiallahu anha akamwambia kwamba tulikuwa tunaamrishwa hivyo katika zama za Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hawa watu wawili kama watafunga katika mwezi wa Ramadhani na hizi hali zao ambazo wanazo, hukumu yao funga zao ni batili, hazihesabiki. La tasuman halu alhaid wa nifas, na hawafungi katika hali za miezi yao wala katika hali ya nifas. Wataqdiyani ma fatahuma, na watakuja kulipa ile masiku yaliyowapita. Kwa hiyo na subira, wewe na subira katika masiku hayo, wasifunge, hali zao zikikaa sawa wataendelea kufunga Ramadhani, kisha watakuja kulipa masiku ambayo nini yaliyobakia. Ima kuna baadhi ya kina mama au kina dada wanakuwa wanatumia dawa za kupitisha masiku mwezi wa Ramadhani ukiingia, zile dawa za kupitisha masiku, manake masiku yake asione mwezi wa Ramadhani, afunge mwezi mzima wa Ramadhani. Haya ni mambo ambayo madaktari wameongelea kwa upana ni mambo ambayo yana madhara kwa wao. Kama ilitangazwa katika Jamhuri ya Tanzania hapa, walitangaza kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha kansa ya nini, ya mifupa, kwa sababu ile damu asili yake ni chafu, wewe ukaizuia ibaki ndani ya mwili wako, itatengeneza nini tena? Inatengeneza tatizo lingine. Yaani ile chafu inatakiwa itoke nje, wewe ukailazimisha ibakie ndani, ukaivuruga ikabakia ndani, asili yake unatengeneza shida nyingine. Kwa hiyo anatakiwa mwanadada yeye abakie katika ada ya sheria ya Kiislamu kwamba Allah ndivyo ambaye alivyomuumba mwanadamu katika hiyo hali, utakiwa ubakie katika hiyo hali. Siku ikipita basi utaendelea na ibada yako na wala usianze kuumia, mimi nataka nimalize mwezi mzima kama wanafanya wanaume. Ndio jambo na madhara kwako wewe, na ndivyo wanachuoni wengi walielezea, na pia maneno ya nini ya madaktari wengi wameelezea katika hiyo hali. Kwa lazima mwanamke pia aangalie afya yake, wala sikimbilie eti utufunge pamoja na watu. Angalie wake wa kiswahaba radhiallahu anhu, wake wa mtume wetu alayhi salatu wasallam walikuwa katika hali zao za mwezi wa Ramadhani, hawakufanya mambo kama haya. Na laiti kama ingekuwa ni kheri la sabakuna ilayhi, wangetutangulia sisi hawa watu wa kheri ambao walikuwa katika zama za mtume, wangetumia. Kwani kulikuwa kuna mizizi, mizizi ilikuwepo, lakini kwa sababu mambo hayana kheri hawajayafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili jambo haliko sawa kwa upande wa mabinti zetu na wale ambao wako chini yetu. Jitahidi kuwafahamisha mambo kama haya na wala wasishawishike, kwa sababu ni jambo ambalo madhara huenda yakatokea ni makubwa. Mtu ukipata kansa mifupa kuna nini tena? Itakuwa kuhangaisha watu siku na mchana tu. Ni jambo ambalo haliko sawa. Kisha akasema wa madha wa almutarru lilfitri linqadhi ma'sumun min gharqin au hariqin yuftiru liyanqidhahu wa yaqdi. Almutarru lilfitr, aliyedharurika kwa ajili ya kufungua mwezi wa Ramadhani. Kuna mtu ambaye huenda yeye yakafunga, lakini imetokea dharura ambaye inatakiwa afungue kwa dharura hiyo. Sheikh anasema dharura hiyo ni nini? Liinqadhi maasum, kwa ajili ya kuokoa nafsi iliyokingwa.
Nafsi ya mwanadamu, nafsi ya Muislamu mwenzie, min gharaq, kutokana na kuzama. Kuna maji hapo, yani maji mengi, mtu ameingia amedumbukia kwenye maji, na wewe ndo hali yako ni mbaya, utakuwaje tena? Utaenda kuogelea kuweza kumtoa? Kama unaweza kupata chochote kitu ukaenda kumtoa itakuwa ni kheri. Au hariqin, au mlipuko katokea, kuna nini? Kuna mlipuko umetokea, watu wako ndani wanataka kufa, wewe uko katika hali mbaya, unaweza kuwasaidia. Sasa wewe huna nini? Una hukumu ya kula wakati huo kwa ajili ya kupata nguvu ya kuwasaidia hawa watu. Yuftiru linqadhu wa yaqdi, atafuturu, atafungua kwa ajili ya kuokoa hawa na kuja kulipa siku hiyo, kama elezea ahlul ilmi katika hiyo hali. Kalezea almusafiru inshaa sama wa inshaa aftara wa qada ma aftarahu. Mtu ambaye ni msafiri akitaka atafunga na akitaka atafungua na atakuja kulipa hayo masiku ambayo akafungua baada ya Ramadhani kuisha. Na hii ndio kauli ambayo ni sahihi katika upande wa msafiri. Anaweza kusema kwamba msafiri bwana kwake yeye ni lazima afungue au ni lazima afunga, tuseme hivyo. Kama msafiri ni mtu ambaye ana ruhusa ya kufungua na ana ruhusa ya kufunga kama Sheikh alivyoelezea. Kwa yeye ataangalia bora kwake nini. Kama ataona kwa hali yangu bora mimi nifungue, wewe fungua, hamna uharamu. Kama utaona bora mimi bora nifunge bwana, funga, hakuna uharamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu waende ruhusa zake kama anavyochukia watu waende maasi yake. Kwa bora zaidi nini? Bora zaidi ufungue kama wewe ni msafiri. Na safari asili yake inazingatiwa katika sheria, ile safari iliyotambulika katika mazoea kwamba safari mtu kuelekea sehemu fulani, kuelekea sehemu fulani, umeelezea ahlul ilm. Lakini baadhi ya madhhabu kama madhhabu al-Hanabila wakaelezea safari asili yake ni kuanzia farsahi 12, maana yake ni kilomita 80 kwenda juu. Lakini ni muhimu kwamba safari ni ile hali ya nini iliyotambulika katika jamii fulani kwamba safari ni kutoka hapa kuelekea huku na huku ikakuwa ni safari. Kwa hiyo mtu ambaye yumo katika hiyo hali msafiri, akitaka tafunga, akitaka tafungua, na atakuja kulipa masiku hayo baada ya nini? Baada ya masiku ya Ramadhani kuisha. Sawaan kana safaruhu tariyan, sawa sawa safari yake imekuwa ni yenye kuzuka, kwamba safari ya ghafla imetokea tu, safari ya ghafla ametoka, basi hiyo maadamu ni safari takiwa afungue. Akasafari ile umra, kama safari ya kuelekea kwenye umra, au daiman, au safari yake ikawa ni yenye kudumu, safari yenye kuzuka imetokea jambo ukatakiwa uende, basi una hukumu ya nini? Hukumu ya kufungua. Au safari ya nini? Safari ya kudumu, kashabi sayarati al-ajra, kama watu nini? Watu ambao wenye magari haya ya kukodishwa. Mtu akawa kazi yake ni dereva, anaendesha magari huenda ya mikoani, anaenda huku na huku, ikawa ni kazi yake. Mwezi wa Ramadhani, si mwezi wa Ramadhani, anaenda katika usafiri wake, ndio huo ndio kazi yake hiyo. Kwa mtu huyo anakuwa nini? Anakuwa katika khiari, akiamua afunge, kama ataamua ale sawa, kwa sababu anahesabika ni mtu ambaye ni msafiri, hata kama kazi yake ndio hiyo. Kataksi wa madha wali Mercedes, kama usafiri wa taksi na mabasi. Mtu akawa taksi anaenda nao huku anarudi huku, umbali ambao ni mrefu mno wa safari. Au mtu akawa na mabasi anaenda mkoa mpaka mkoa, kama anaweza kufunga afunge, kama atashindwa basi afungue, siku ambayo itakuwa ni tabu kwake afungue. Kwa ni watu ambao wana udhuru wa kisheria katika hiyo hali. Wayaftiruna insha madamu fi ghairi baladihim, na hawa watu watafungua insha'u, ikiwa watataka, maadamu watu hao wamo katika miji yao, wamo katika miji yao. Malizia katika nukta za mwishoni, anasema shekhe muftiratu saim, miongoni mwa vitu ambavyo vinamfunguza mfungaji, ndio hivyo ambavyo tumevitaja. Anasema la yuftiru saim, kisha shekhe akaingia katika vitu ambavyo havimfungishi mfungaji. Anasema la yuftiru saim idha tanawala shay'an min muftirati nasiyan au jahilan au mukrihan, haimfuturishi mfungaji ambaye idha tanawala shay'an, anapopata chochote minal muftirati, katika vitu vyenye kupunguza, kwamba haimfungushi, manake mtu hawezi akafungua. Mtu ambaye aliyofunga muda ambao amepata chochote minal muftirati, katika vitu vyenye kupunguza, nasi anakavipata hivyo hali ya kuwa ni mwenye kusahau. Mtu akawa amesahau akala au akanywa au akafanya kitu chenye kufungua hali ya kuwa nini? Ni mwenye kusahau. Melezea mtu katika hadithi alayhi salatu wassalam, man akala wa shariba nasiyan fa inna mat'amahu Allah wa saqahu kama qala alayhi salatu wassalam, yule ambaye atakayekula na au akanywa hali ya kuwa ni mwenye kusahau, Basi afahamu ya kuwa endelee na funga yake, hakika si vinginevyo Allah ndiye aliyemlisha chakula hicho na ndiye aliyemnyesha. Kwa hiyo hana hukumu ya kufungua, hata kama atakuwa ameshiba, umekula umeshiba, umekunywa maji, kumbe ilikuwa nimefunga bwana, unaambiwa wewe bado umefunga kweli, endelea na funga yako mpaka jua lizame, hata kama umetoka kushiba. Kwa sababu gani? Jambo ambalo limetokea nasiyan au madha au jahilan, au akafanya kitu aliyekuwa ni mjinga, hajui. Kuna mtu kasilimu leo, mtu afanya nini? Mtu kasilimu leo, alafu hajui baadhi ya mambo ambayo anafungiza, ambayo nini yanaharibu funga, hajui. Katokea kaendea baadhi ya mambo, hukumu yake nini? Hahukumiki, funga yake ni batili, kama elezea hadithi zimekuja mbalimbali katika milango hii, lakini tunaenda haraka haraka katika namna nini ya kuwaisha nakala hii. Au mukrahan, au mtu aliyetezwa nguvu akalazimishwa afanye hiko kitendo, akawa yeye kuna uwezekano wa kufanyia kitu kibaya kweli na wale ambao walimlazimisha. Mtu amelazimishwa na wale waliokulazimisha wana uwezo wa kufanyia kitu ambacho ni kibaya, ima wakuue na mengineyo. Sasa na wewe ndio umefunga, mimi nimefunga, unataka kufanyia jambo ambalo nini la kuharibia maisha yako au kuharibia nini uhai wako. Kwa hukumu yake wewe utatekeleza jambo hili na wala huna hukumu ya nini, huna hukumu ya nini ya funga yako kuharibika. Sheikh anakuletea dalili katika haya mambo ambayo kaongelea, kaelezea katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, usituadhibu sisi kama tutafanya vitu kwa nini, kwa kusahau au kwa kukosea. Kwa mtu aliyefanya kitu kwa kukosea au kwa kusahau ni katika alama ya mtu huyo kukua katika nini, kuwa katika hukumu ya kutokuingia katika madhambi. Na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alielezea katika Qur'ani, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa mtu aliyetezwa nguvu, mtu aliyetezwa nguvu na moyo wake ukawa umetulizana kiimani. Umetokea jambo umefosiwa lifanye, na mtu aliyekufosi kweli anaweza kukufanyia kibaya, yaani hamna, bila wasiwasi. Unaambiwa na sheria kwamba kitu hicho kifanye, maadamu nafsi yako imetulizana kiimani kwamba hili jambo mimi sipendi, lakini ndio nimefanya, nitafanya hivi, nimefanya, sipendi nifanye, lakini ndio hivyo nimelazimishwa nifanye. Kwa mtu maadamu nafsi yake imetulizana kiimani, kile kitendo haihukumiki kuwa amefanya kinini, amefanya katika mlango wa kupata madhambi, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yumo katika hali ya kumsamehe mtu huyo katika ile jambo alilotokea, hana hukumu ya kuharibu ile funga yake, illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman. Na kauli ya Allah iliposema laysa alaykum junahun fi maqta'tum bihi walakin ma ta'ammalat qulubukum, hamna nyinyi makosa au madhambi kwa yale ambayo mtayafanya kimakosa, lakini madhambi ni kwa yale ambayo mnayafanya kwa kukusudia katika nafsi zenu. Na hii ni kuashiria mtu ambaye amefanya kitu kwa ujahili, kwa kutokufahamu. Mtu kasilimu leo alafu kafunga, kuna baadhi ya mambo ya kufungua kayafanya, hukumu yake nini? Haukumiki kuwa ni mtu ambaye aliharibu funga yake katika hiyo namna. Kwa hiyo inshallah subhanahu wa ta'ala tunasimamia hapa na huenda kesho tutaendelezea nukta inayofuatia. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Zilizokuwa.
Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV. Karibu.